Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu katika mahojiano maalum ambapo leo tupo na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi kwa maana ya Senior Assistant Commissioner of Police George Katabazi, ambapo tunazungumza naye mambo kadha wa kadha. Lakini leo mapema kabla ya mahojiano haya, RPC Katabazi amekuwa na kawaida ya kutembelea maeneo mbalimbali kutoka kata, lakini pia kutoa elimu kadha kadha kwa baadhi ya wananchi, lakini pia amekuwa pia na kawaida ya kutembelea nyumba za ibada mara kwa mara maeneo tofauti tofauti kwa mkoa wa Dodoma. Na leo kabla ya mahojiano haya alikuwa kwenye msikiti wa Gaddafi pale Dodoma kwa maana ya kuzungumza na waumini, ambapo amewaomba na kuwataka kutoa ushirikiano kadha kadha kuhusiana na masuala ya kiusalama hapa mkoa wa Dodoma. Na hiki ndicho alichokisema kabla ya mahojiano yetu pale msikitini. Kamanda. Jumapili kuna swala hizi zima la mashindano ya Qurani hapa Dodoma, ambapo nadhani mgeni rasmi anatarajiwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nataka nijue hali ya ulinzi na usalama imejipangaje kama kwa kamanda kabisa.
Hali ya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri, kwa maana tumeimarisha doria za magari, doria za miguu, lakini na vile kutafuta taarifa za kiintelijensia za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo sisi tuseme jeshi la polisi tumejipanga vizuri na tunawahakikishia wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba wasiwe na wasiwasi, mashindano hayo yatafanyika vizuri kwa maana ya kiusalama. Tutajitahidi kwamba tuhakikishe kila mtu anayekuwa hapa Dodoma atakayeshiriki katika mashindano hayo anakwenda na kurudi kwenye makazi yao kwa usalama. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kwenye swala zima la usalama. Kwa hiyo tumeshajipanga vizuri.
Okay. Tunaona pia kulikuwa na issue ya polisi kwa upande wa jogging, nafikiri kuna jogging pia, mlikuwa na kauli kadha wa kadha za jogging hizo. Nataka tujue zile mpaka za zile jogging ni nini, ule ushirikiano ule ama kutoa elimu kwa wananchi kwa njia hiyo ya jogging. Lakini pia tumekuona mtaani kutoa elimu kadha kadha. Nini impact kwa wananchi kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama?
Kwenye swala zima la jogging, kwa kipindi kile tulikuwa tuna Dodoma Jogging Clubs Day ambayo tuliunganisha au tuliita vilabu vyote vya jogging ambavyo viko ndani ya mkoa wa Dodoma, sambamba na vilabu vingine ambavyo vipo mikoa mingine, mikoa ya jirani, ili tuweze kushiriki pamoja kwa mikoa ya Manyara, Singida, Shinyanga, Iringa. Kwa hiyo tushirikia pamoja. Kwa lengo lilikuwa ni kuunganisha vile vilabu, kuweka mtandao mzima kwamba kuwa na network, kuwa na mawasiliano baina ya hivi vilabu, na kikubwa hasa ni kujenga mashirikiano na ukaribu na jamii kupitia vilabu, kupitia michezo. Kwa hiyo tukasema tufanye sasa badala ya michezo, kwa maana kama mpira ya miguu na michezo mingine, sasa tuende kwenye jogging, sababu jogging zinahusisha watu mbalimbali wakiwemo vijana, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Okay.
Kwa hiyo kupitia jogging tuliweza kutoa elimu kuhusiana na ulinzi na usalama. Kwa hiyo tumeunganisha jamii, vilabu vile, lakini tunaweka jamii karibu na polisi katika utekelezaji wa falsafa nzima ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo sasa hivi tumeweza kupata taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu kupitia hizo jogging clubs. Lakini sambamba na hiyo mchezo hiyo nasema ni afya, mchezo ni furaha. Kwa hiyo tunaendeleza michezo, tunaendeleza kudumisha afya za wananchi, afya za askari kwa kushirikiana na wananchi au hizo jogging clubs. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona ina impact, tumeweka ukaribu na wananchi. Tunakuwa na ukaribu na wananchi. Wananchi sasa wameanza kuwa na mapenzi na jeshi la polisi.
Okay.
Kwa sababu katika siku hiyo ya jogging tuliweza vile vile licha ya kukimbia, lakini watu waliweza kupata angalau hata supu kidogo, walikunywa supu na ilikuwa bure, watu walikunywa supu, hawakutegemea kwamba polisi wanaweza wakatoa supu.
Yeah.
Kwa hiyo watu wamekunywa supu. Kwa hiyo kumbe polisi sio watu wabaya. Kwa hiyo tumeweka ukaribu na jeshi la polisi, watu wameona fahari kuwa na jeshi la polisi. Lakini kwenye hiyo Jogging Clubs Day tuliweza kuwatembeza wana jogging katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kimkakati, kwenye miradi ya kimkakati, pamoja na maeneo ambayo ni muhimu Mathalan bunge, wanaweza kuingia kwenye bunge ndani wakaona utaratibu wa bunge. Kwa hiyo wakathamini, wakajua uendeshaji wa bunge na bunge liko vipi.
Okay.
Lakini SGR, kutembea mradi wa SGR, lakini waliofanya ni jeshi la polisi kuona SGR inafanya kazi, kuona thamani ya miradi ya kimikakati ambayo imewekeza Tanzania ikiwemo mkoa wa Dodoma. Lakini tuwapeleka katika mji wa serikali wa Mtumba, kuona namna gani mji wa serikali ulivyo. Kwa hiyo watu UDOM, kwa hiyo watu wamepata mengi, wamejua nini thamani ya vitu ambavyo vimewekezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wameshajua kwamba serikali imefanya nini mazuri ambayo serikali imeyafanya. Kwa hiyo hiyo ni inajenga uzalendo, inajenga undugu, inajenga mshikamano.
Ni kweli. Kwa sasa hivi jumla hali ya usalama ikoje kwa mkoa wa Dodoma? Kwa sasa hivi hali ikoje kiusalama kwa tathmini ya haraka sana?
Hali ya usalama imeimarika kwa maana kwa kuna matukio mengi, matukio ya uvunjaji, matukio ya wizi wa pikipiki kwa bodaboda yalikuwa yameshamiri kipindi cha nyuma, lakini na mauaji, watu walikuwa wakiua, wanauawa, wanachomwa, zaidi ya matukio almost 4 sasa ambayo ilileta taharuki, ila kwa sasa hivi hali imeimarika, hali ya usalama imeimarika. Kwa hiyo na wananchi wamezidi kujenga imani na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma.
Okay. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Mwisho kabisa hili ni makao makuu ya nchi. Na sasa pengine heka ni nyingi sana, watu ni wengi, lakini pia viongozi wengi naamini wa kitaifa. Unapata wapi changamoto yoyote pengine compared na kulikotoka? Yes.
Changamoto ni kwamba mji wa Dodoma unakuwa, kwa kasi kubwa sana kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa, mwingiliano wa watu umeongezeka, shughuli za kiuchumi zimeongezeka. Kwa hiyo changamoto ni kwamba bado huo mwingiliano wakati mwingine unahitaji huduma za kiusalama. Kwa hiyo inahitaji huduma za kiusalama kwa kasi zaidi ili watu waweze kupata hizo huduma. Kwa hiyo unapoongeza huduma, watu wanavyoongezeka, lazima na sisi tujipange. Kwa hiyo changamoto, lazima tuongeze vitendea kazi, lazima tuongeze vituo vya polisi. Kwa mfano sasa tunaingia, imejengwa mji wa Mtumba, mji wa wilaya ya kipolisi ya Mtumba. Hiyo ni jitihada. Kwa hiyo na maana na sisi tunaendelea kupambana namna gani ya kuimarisha ulinzi.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuongeze spidi, na sisi tunaongeza spidi kulingana na ongezeko la watu, kuongezeka ukuaji wa mji. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo kwamba watu wanapokuja wanakuja na wahalifu.
Ni kweli.
Wanatoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watu wanaoingiana sasa, changamoto kwamba ni kuongezeka kwa wahalifu, na sisi lazima tunahitaji kukimbizana nao, kuangalia namna gani hao wahalifu tunaweza kuwadhibiti. Kwa hiyo inaongeza kazi zaidi ya kujipanga zaidi kuweza kudhibiti uhalifu, kwa sababu watu wengine wahalifu wanaangalia kuna fursa. Sasa wanapokuja unakuta sasa kulikuwa kuna changamoto ya tapeli, watu wanaojipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, wa viwanja, wa nini. Kwa hiyo kila mtu anakimbilia kwamba hapo Dodoma sasa imekuwa ni makao makuu, kwa hiyo kila mtu anakimbia namna gani ya kuweza kupata fursa. Lakini fursa sio fursa za kwa nia nzuri, fursa za kufanya uhalifu. Kwa hiyo sasa sisi lazima tuangalie hiyo hali kwamba ni uwekezaji au ukuaji wa jiji la Dodoma, lakini vile vile inaleta na watu ambao sio wazuri.
Okay. Mimi nimemaliza.
Lakini kikubwa sisi tuliopanga mkakati mkubwa ni kuimarisha doria, lakini kushirikiana na jamii kupitia falsafa ya polisi jamii na ulinzi shirikishi.
Yeah, ndio.
Ndio maana sasa hivi nimeanza kutembelea kata mbalimbali, kata kwa kata, ili kuweza kutoa elimu kwa wananchi kushirikiana na jeshi la polisi, kwa sababu ukilinganisha watu wanaoingia wanaohamia katika jiji la Dodoma au mkoa wa Dodoma kwa ujumla, spidi ni kubwa.
Kwa kata.
Kwa hiyo lazima tushirikiane na wananchi kuanzisha vile vikundi, wananchi waanze kujilinda wao wenyewe, lakini na sisi polisi tunaongeza jitihada kubwa ya kufanya doria na misako kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama.
Yeah.
Kwa hiyo tunafungua vikundi vya ulinzi shirikishi, tunauisha vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vilikuwepo, vingine kwa havifanye kazi vizuri, tumeviuisha. Kama Kikuyu tumeshaanza utaratibu huo, Ihumwa na maeneo mbalimbali, Chang'ombe.
Okay. Yeah.
Chang'ombe ilikuwa ina tishio, lakini tumeshazindua kile kikundi cha ulinzi shirikishi. Hali sasa ya uhalifu Chang'ombe imepungua almost kama tumeidhibiti.
Ni kweli.
Kikubwa naomba tu ushirikiano mkubwa na jeshi la polisi, wananchi watoe ushirikiano mkubwa na jeshi la polisi, waamini jeshi la polisi.
Hali ilivyokuwa kipindi cha nyuma sasa hizi imetengamaa. Sasa lazima tushirikiane kwa pamoja tuhakikishe Dodoma hali ya usalama inaendelea kuimarika zaidi au kuendelea kutengamaa zaidi. Lakini hii yote ni ushirikiano. Sisi tunachowataka wananchi watoe taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Kikubwa ni ushirikiano.
Okay.
Na taarifa ambazo watatuletea sisi ni wahakikishie wananchi ni kwamba tutazitunza hizo taarifa, hazitatoka kwa sababu
Maana hofu ni hiyo kwamba mtu akileta taarifa anakuwa yuko exposed zaidi.
taarifa.
Hiyo ndio hofu zaidi.
Sisi tumeshatoa elimu, tunaya kupitia mabaraza yetu ya askari, tumewaelimisha askari kuzingatia maadili ya kazi, kwa sababu ni tunaishi na kauli mbiu kwa vitendo ambayo ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Na sisi tunasema ni msingi wa mafanikio yetu. Kwa hiyo tunaishi hiyo kauli.
Okay.
Kwa hiyo moja ya kitu ni maadili ya kazi, na maadili ya kazi yatakataza uvujishaji wa siri. Kwa hiyo askari tunasisitiza mara kwa mara, lakini wanaofanya hivyo, wanaokiuka maadili ya kazi tunachukua hatua, ikiwepo kwa shtaki na hatua stahiki zinachukuliwa, adhabu zinatolewa. Kwa hiyo askari sasa wako macho katika hilo, lakini sio wote, ni baadhi ya askari wachache. Kwa hiyo tunazingatia taratibu ambazo zipo.
Wengi sana wanafuata PGO yenu nadhani.
Kwa hiyo mimi niwahakikishie swala kwamba askari watavujisha siri hiyo, lakini changamoto ni kwamba wananchi ni huo uelewa kwamba wanatoa taarifa polisi, taarifa ya siri ya uhalifu na wahalifu. Baada ya kutoa taarifa wanatoa tena taarifa sehemu nyingine.
Okay, ni kweli.
Sasa huwezi kujua, je, nani amevujisha hiyo taarifa?
Ni kweli.
Ni polisi au ni raia? Mara anatoa taarifa anamsimulia rafiki yake, anaamini kwamba rafiki yake hatatoa taarifa. Anamsimulia mke wake au mume wake, anaamini hatatoa taarifa. Sasa taarifa ikivuja, anaweza kusema polisi wanavujisha taarifa, lakini anajisahau kwamba je, taarifa amempa polisi peke yake au ameambia watu wengine? Sasa ukimuuliza kwa undani zaidi, wakati mwingine anasema nilimwambia mke wangu, nilimwambia mume wangu, nilimwambia rafiki yangu, lakini naamini. Sasa atamwaminije mtu ambao ni raia alafu polisi asimwamini? Kwa hiyo tunatoa elimu kwamba unapokuwa na taarifa ya siri, jitahidi utunze hiyo taarifa wewe mwenyewe au peleka polisi ili waweze kufanya kazi, kwa sababu watu hawa sio wote wanaaminika.
Ni kweli.
Kwa hiyo asijenge tu imani kwa raia na akasahau kwamba raia wanaweza wakavujisha taarifa hizo. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wawe makini katika utoaji wa taarifa ili taarifa zisiweze kuvuja. Wananchi wapaze sauti, lakini watimize wajibu wao. Wajibu wao wengine ni kufika kutoa ushahidi polisi na mahakamani, kwa sababu unaweza ukawa na kesi mtu ukafanya ukatili, lakini mtu hawezi kufungwa au kutiwa hatiani kwa mujibu wa sheria bila ushahidi kutolewa mahakamani. Sasa unakuta mtu analalamika, polisi wanafanya kazi yake, ikifika mahakamani mtu hataki kutoa ushahidi anakimbia, au ikifika polisi mtu hataki kufika polisi kuchukuliwa maelezo. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Akiachiwa, wakati mwingine lawama inabaki kwa hivi vyombo, hizi vyombo ambavyo vinatekeleza haki, ikiwa polisi, mahakama au ofisi ya mashtaka. Kwa hiyo wananchi wakiwa na uelewa kwamba wao wana wajibu wa kutoa ushahidi, kufika mahakamani, kufika vituo vya polisi kutoa ushahidi, itatusaidia. Kwa hiyo ushirikiano ambao tunahitaji ni kutoa ushahidi, lakini licha ya kutoa ushahidi tuna waomba wananchi watoe taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa sababu wanaweza kukuta ukatili unaendelea katika jamii zao. Mara nyingi ukatili uliopo sasa ni wa majumbani na maeneo mengine, lakini bila kutoa taarifa, wakati mwingine unaweza kukuta itakuwa ni vigumu kwa jeshi la polisi kuweza kubaini kirahisi, lakini wakitoa taarifa sisi tutazifanyia kazi. Kwa hiyo watoe taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini wategemee kwamba swala zima mapambano haya ya ukatili, zile ilikuwa ni siku 16 za ukatili, lakini siku 16 sisi tunasema tunaendelea, tunasema kazi iendelee, kwa maana kwamba zile siku 16 ni kampeni, lakini sisi bado tunaendelea na mapambano haya. Ilikuwa ni siku 16, lakini mwakani tunatimiza miaka 30 ya Beijing. Sasa katika hayo sisi tunasema lazima tunaendelea kutoa elimu, na tuna madawati yetu ya jinsia kila wilaya. Kwa hiyo wayatumie yale madawati, Wafike kutoa madawati. Lakini changamoto nayoiona kwa upande wa wanaume, baadhi yao wengine wanafanyia ukatili, lakini wanaogopa kwamba mimi ni mwanaume nitafikaje? Kwa hiyo nakuta matokeo yake nakuta wengine wanaumia, na inaweza kupelekea msongo wa mawazo, inaweza kupelekea watu wakapata madhara kwa sababu wanashindwa kutoa taarifa, kuogopa kwamba sisi wanaume tutakuwaje, nitaonekanaje na jamii. Lakini bado kuna wengine wanafanya, lakini kundi kubwa ambalo ni madhura walio wengi ni wanawake na watoto. Wanaume wapo baadhi, lakini wanawake na watoto ndio walio wengi zaidi. Na haya mapambano yanaanza kwangu, kama nilivyokuwa nasisitiza, sisi wote lazima tuungane kwa pamoja.
Naam. Yes.
Tukemee, lakini sio kukemea tu na kuchukua hatua.
Kweli.
Tukemee na kuchukua hatua. Na mapambano kama haya niseme yanaanza na mimi, wewe na sisi sote.
Ni kweli.
Mi kamanda nipo hapo kama polisi, kama kamanda wa polisi, lakini lazima na jamii nzima tuseme kwamba tunahusika katika mapambano haya. Ndio maana sasa hivi tunashirikiana na wadau mbalimbali, taasisi za serikali, zisizo kwa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, kwa sababu hii vita, hili swala la ukatili, mapambano hayo linahusisha taasisi mbalimbali, watu mbalimbali, wadau mbalimbali, ni swala mtambuka. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mtu yoyote. Kuna malezi, kuna makuzi, kwa hiyo lazima wote tushirikiane. Lakini kuna vyombo vya habari vimefanya nini katika mchango wake, vimepaza sauti vipi? Kwa hiyo hata vyombo vya habari vinahusika katika hili, ni haya mapambano. Je, taarifa hizi, elimu hii, vyombo vya habari vinaifikisha katika jamii? Kwa hiyo na vile vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kwamba ninavyoongea hivi, watu wasipojua mikakati, wasipojua mbinu, wasipopata taarifa kama hizi, hawawezi kuwa na uelewa. Kwa hiyo sema hata vyombo vya habari vina mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia unaendelea. Sambamba na hayo, kuna ukatili mwingine unatokana na afya ya akili. Sometimes wakati mwingine watu wanavuta bangi, wana nani, kwa hiyo ni wanasema ni swala ambalo ni mtambuka, lazima tushirikiane na wadau mbalimbali.
Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi kwa maana ya Senior Assistant Commissioner of Police George Katabazi, ambaye kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, hapa Dodoma.